Sasa hebu nani? Naomba tuchukue video.
Pia ingieni darasani haraka, ingieni darasani. Ingia darasani.
Sasa
Nini?
Karibuni ofisini.
Na mpiga picha wetu pamoja na balozi wetu wa mradi wa msichana. Kwa hiyo kwa safari hii kilichotuleta Dodoma kwenye wilaya hii ya Kongwa ni kutembelea shule mbili kati ya shule tano ambazo tulifungua klabu, shule ya Hogoro na Kinangali. Kwa hiyo cha kwanza niweze kuwapa hongera walimu wa shule ya Kinangali kwa kupata nafasi hii katika shule tano. Cha pili, huyu ni balozi ambaye yeye atakuwa anazunguka kwenye klabu zetu za msichana. Kwa hiyo atakachokuwa anakifanya cha kwanza ni kutaka kujua watoto wakikutana kwenye klabu wanafanya nini na wanazungumza nini. Lakini pia atatoa elimu kwa njia ya burudani, lakini elimu hiyo itakuwa inahusu zaidi masuala ya kupinga mimba na ndoa za utotoni. MC Pilipili anakuja kuzungumza na nyinyi, sawa eh?
Baba, nani sema shikamoo mwalimu, mimi mwalimu pia. Rudieni huu mwanzo. Acheni majivu ya shule, moto, I mean moto.
Moto shule.
Elimu ni nini? Elimu ni nuru. Aya, moto wa shule. Ay. Marhaba. Nitaitikia. Marhaba. Nimefurahi sana jamani kwa ajili ya kila mmoja ambaye yupo hapa. Mimi naitwa MC Pilipili. Washa washa mwenyewe kabisa. Leo nimefurahi sana, tumefurahi sana of course kufika Kinangali bwana. Mko fresh, mko poa. Hebu naomba ili tuweze kupiga picha hapo kwanza, naomba hebu watu wote msmile. Kila mtu asmile. Kila mtu atabasamu, acheke. Mgeukie mwenzako. Mgeukie mwenzako, mwangalie vizuri, mwambie yogwegwe. Kalama?
Julius Mtemi.
Kalama. Sawa. Wewe kama uko darasa ngapi?
Nipo darasa la sita A.
La sita A. Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa nani?
Nataka niwe nesi.
Anataka kuwa nesi. Sasa nesi hapa, nani ana sindano jamani amchome mtu? Mami kuchomoka sindano jamani sipendi. Yaani mimi bora ninywe dawa kuliko kuchoma sindano. Ukiwa tu unatengeneza unasikia geuka geuka geuka. Geuka geuka geuka. Hapa nakuja hivi, yaani mimi waga agwe. Kwa hiyo nenda mama yangu mimi. Anaangalia haya geuka au lala hapo. Lalia tumbo, sindano. Safi sana. Kalama nashukuru Nesi Kalama, Daktari Kalama. Unaitwa nani? Abdullah Mazani. Abdullah Mazani ukiwa mkubwa uko nani? Uko nani? Unakuwa mwanajeshi. Ha! Hebu piga saluti. Fanya. Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Nyuma geuka. Kushoto geuka. Kushoto geuka. Kushoto geuka. Ngoja tumzungushe hadi asikie kizunguzungu. Kushoto geuka. Kushoto geuka. Kushoto geuka. Piga saluti. Makofi jamani. Nimekubali. Kweli unakuwa nani wa shule. Ehe, naona tena nani? Carlos Pascal Njemeti. Njemeti wewe hauna ndugu zako Dodoma? Swaswa. Bwana namjua yule mzee Njemeti mrefu mrefu yule. Ndio kwenu pale? Hadi watoto wake unawajua wale. Baraka yule nani? Ehe. Njeme ndio Pasco. Basi mnajua vizuri. Yaani mimi nakaa hapo hapo Swaswa, yani kwenu hapa, mimi nakaa hapa. Sasa hapa unakaa wapi? Niende kwenu nikale chakula cha mchana.
Sehemu wanaweza kuulizia darajani.
Darajani? Ah, safi safi. Ah, safi. Wewe kama mkubwa unataka kuwa nani?
Rubani.
Ah, rubani. Rubani hiyo ndio unarusha nini hivi? Ndege gani? Ndege Joni? Au ndege gani? Ndege wa hivi? Ndege gani? Ah, ndege ya kusafiria. Sawa. Tapana ndege bwana, nashukuru. Na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Spesiali.
Face Aledi. Ah, Face Aledi ukiwa mkubwa unakuwa nani?
Nataka nije kuwa mwalimu.
Ah, nataka kuja kuwa mwalimu ehe. Na wewe utamchagua mwalimu Anania au mwalimu nani? Chagua mwalimu nani? Mwalimu Devi. Mwalimu Devi wa hai?
Mnaendana.
Ah ah. Mwalimu Devi ni yupi? Huyo mwenye mwanya? Ah, oh. Ah, makofi jamani kwa mwalimu Devi. Ah, umetisha, umetisha. Mwingine anataka kuwa mwalimu, mwingine anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuja kuwa nani? Rubani. Ehe. Sasa hayo mambo yote ili uje kuwa rubani au daktari au mwanajeshi au nini, inabidi usome. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima tuzingatie umuhimu wa masomo sana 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 sana. Ah, naomba mnyamaze, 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 mnyamaze.
Viranja hao watu vipi hao? Wewe. Na nyie hapa hao chini.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Wewe hapa nyie msijifute fute, wewe kwanza wewe toka.
Yaani nataka wote msome kwa bidii. Mzingatie vizuri masomo, ndio unaweza ukatimiza ndoto zako. Unataka kuja kuwa nani baadaye, alafu yule unataka kuja kuwa unaweza ukafanikiwa vizuri zaidi. Sasa wasichana, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusababisha ukashindwa kusoma vizuri, ikiwa utaolewa, utafunga ndoa utotoni. Nasema hicho ni kitu cha kwanza kukataa. Lakini pia na kupata ujauzito. Kupata ujauzito. Jamani, ujauzito, nani anajua ujauzito jamani? Ambaye ameshawahi kumuona mjamzito nani? Mjamzito kabisa umewahi kumuona? Mjamzito kabisa. Hivi mjamzito anakuwa na kichwa kikubwa au nini? Nini? Ah, tumbo kubwa. Mjamzito hawezi kuvaa suruali ya kumbana yani. Hawezi eh. Mjamzito hapo anakula udongo. Yaani ujauzito kazi. Mtu akiwa mjamzito hawezi kubeba mzigo wa kuni. Da, yaani ujauzito da. Kwa hiyo hata kama mtu anataka kuja kuwa mwalimu, yaani akipata ujauzito da, hawezi kuendelea na masomo. Maana mtoto inabidi awe ndani ya tumbo miezi 9 jamani. Da. Kwa hiyo sasa hivi sisi naomba tuendelee kuenjoy kwa katika umri mdogo, tunarukaruka hapa na pale. Mambo ya kuwa na ujauzito unaanza kufikiria nepi. Jamani, nepi, mambo ya nepi jamani. Kweli serious jamani. Yaani unatakiwa sasa hivi yani unataka kucheza rede. Rede, wangapi wanaweza kucheza rede jamani? Rede ya chupa mnaweza? Je, ile ya kuhesabu je huku na huku? Ile mauki. Wale wasichana wembamba ndio wanaongoza kwa udhulumishi kwenye rede. Yaani wanaongoza kwa udhulumishi, yaani hata unajua zile hala, Unajua unakuja tena sasa wasichana wembamba, yani hata ile ni kile ni I mean mkichukua socks unatengeneza mpira, hata ule mpira umparuze. Hujanipiga, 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 hujanipiga. Sasa ukipata ujauzito huwezi tena jamani. Yaani uwe na mimba hivyo tena unadaka mpira, unaweza ukamwaga mwaga hivi tena. Huwezi kucheza rede, hey, huwezi kuenjoy kabisa. Hata kumsuta mtu.
Wenye kaa chini wewe.
Lakini pia tunaambiwa wasichana wembamba ndio wanaongoza kwa kusuta watu. Zile nikusute, nikusute, nikusute. Na yani raha ya kusuta lazima usindikize na kawimbo. Ukishamsuta mtu na msuta mtu na msuta mtu, Unasindikiza na kawimbo. Nikusute, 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 nikusute.
Kwa hiyo nalizungumza hili neno lote afu mtaniambia yale maneno ya nyuma, sawa eh? MC, hebu geuka nyuma, watoto wa nani wasome huko nyuma, sawa eh?
Ah, okay.
Mimi nasema binti tamba, ala.
Nyuma jamani. Jamani naomba muangalie nani, msiangalie mgongo. Mgongo inamaanisha msiangalie.
Haya, binti tamba. Binti tamba. Haya, jipigeni makofi.